Odessa Electrical Installation. Together we can.
Oh yes, that is true, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa, cha kufanya usisahau kusubscribe na pia kuweka hiyo notification alarm ili usiweze kupitwa na video zinazohusiana na vipindi mbalimbali vya umeme. Leo tutaenda kuangalia historia haswa ya umeme. Umeme umegunduliwa na nani? Kama mnavyojua, umeme umekuwa ni mpana zaidi na umeme ndio unatumiwa zaidi katika shughuli mbalimbali za hapa na pale katika maisha ya mwanadamu. Sasa twende tukaangalie umeme huu tunaotumia sasa hivi umegunduliwa na nani na chanzo chake kinatokana na nini? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwanasayansi maarufu sana aliyegundua umeme alikuwa anaitwa Michael Faraday. Twende tukaangalia historia fupi ya Michael Faraday. Aligundua umeme wa aina mbili, ambapo ilikuwa ni umeme wa electromagnetism pamoja na electrochemistry. Okay. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi cha leo. Michael Faraday alizaliwa Septemba 22 ya mwaka 1791 na alikufa Agosti 25 ya mwaka 1867. Faraday alikuwa mwanasayansi kutoka nchini Uingereza aliyegundua misingi muhimu kwa matumizi ya umeme. Utaalamu wake ulikuwa haswa upande wa fizikia na kemia. Faraday aligundua mdukizo wa sumaku umeme, akaweka misingi hiyo kwa dynamos na mashine za kutengenezea umeme. Kwa upande wa kemia alifaulu. Na Michael Faraday alizaliwa kati ya watoto wanne ya familia maskini huko Newton Bucks nchini London. Baba yake alikuwa ni mhunzi. Faraday alisoma shule kwa miaka michache tu, mengine akajifundisha mwenyewe. Alipofikia umri wa miaka 14 alipelekwa kama mwanafunzi katika karakana ya kutengeneza vitabu, na kwa muda wa miaka 7 alipata nafasi nyingi sana vya kusoma vitabu alivyoviandika yeye mwenyewe. Ingawa Michael Faraday hakuwa na elimu kubwa sana ya elimu ya darasani na hakuwa vizuri sana katika somo la hisabati, Faraday alikuwa ni mmoja ya wanasayansi maarufu sana katika historia ya hii dunia. Sehemu kubwa ya elimu yake Michael Faraday alipata kujisomea na kujifundisha yeye mwenyewe, na anahesabiwa kuwa ni mwanasayansi muhimu zaidi aliyeendeleza kemia na fizikia kwa kufanya majaribio makubwa ya kisayansi katika karne ya 19. Katika kipindi cha maisha yake, watu wengi waliokuwa kama yeye walikuwa wanaitwa wanafalsafa asilia. Kwa kipindi hicho, watu wachache ndio waliojulikana katika masuala yanayohusu umeme. Michael Faraday aligundua mambo mengi sana, ikiwemo kwamba umeme unavyosafiri katika waya huwa una tabia za sumaku. Aligundua pia mambo mengi kuhusiana na namna umeme unavyoweza kutumika kwa pamoja na kemikali ili kufanya mabadiliko katika kemikali hizo. Faraday alionyesha kuwa sumaku ina uhusiano kabisa na miale na mwanga. Ugunduzi huo wa umeme ilitengeneza misingi ya teknolojia ya mota za umeme, na ilikuwa ni kitu muhimu kutokana na juhudi zake kwamba umeme ulikuwa ni kitu rahisi kutumika katika teknolojia. Shukrani nyingi zinaelekezwa kwake kwa ugunduzi huo wa kwanza Kwamba ni sababu ya sasa umeme umekuwa na matumizi makubwa katika maisha ya binadamu. Michael Faraday alifunga ndoa na Sarah Bernard tarehe 12 Juni 1821, lakini hakubahatika kupata mtoto. Michael Faraday alikufa katika nyumba yake katika mahakama ya Hampton tarehe 25 Agosti mwaka 1867 akiwa na umri wa miaka 75, na chanzo cha kifo chake hakikujulikana. Na haya ndiyo machache yanayomhusu mfalme na mwanzilishi wa umeme duniani Michael Faraday. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa nakala hii, na nikukumbushe usisahau kusubscribe Odessa Electrical Installation. Asante na nikutakie siku njema.
Odessa Electrical Installation. Together we can.